Na hata utamaduni ambao tumeshaujenga kama chama ambacho kimeshikamana. Moja, madai ya kwamba maridhiano yalikidhoofisha chama chetu. Kwanza nianze kwa kueleza kwa kifupi sana historia ya maridhiano. Mtakumbuka kuwa kuanzia mwaka 2016 hadi Januari 2023, mwaka jana, shughuli halali za kisiasa zilipigwa marufuku kupitia kauli ya rais. Hali hii ilipelekea miaka 7 kwa vyama vya siasa kushindwa kutekeleza majukumu yake, ikiwemo kujijenga na kujiandaa kikamilifu kwa chaguzi mbalimbali. Kamati kuu ya chama chetu kwa nyakati mbili tofauti iliazimia kumwandikia barua Rais Magufuli ikimtaka aone umuhimu wa kufanya mazungumzo nasi wa Chadema ili kumaliza mkwamo wa kisiasa uliokuwepo nchini. Katika barua tulizomwandikia Rais Magufuli, hata moja haikujibiwa. Disemba 7 mwaka 2019, Rais Magufuli alinipigia simu akinialika kwenye sherehe za uhuru wa Tanganyika zilizokuwa zinafanyika uwanja wa Kirumba jijini Mwanza tarehe 9 Disemba 2019. Baada ya kushauriana na kamati kuu ya chama chetu, iliazimiwa niende Mwanza nikiongozana na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu. Nilipopewa nafasi ya kutoa salamu zangu siku sita kupeleka ujumbe wa hitaji la maridhiano katika uwanja wa Kirumba Mwanza na kujenga utengemano wa taifa letu. Japo Rais Magufuli aliahidi kulifanyia kazi, kwa bahati mbaya Rais Magufuli hakuchukua hatua yoyote na aliendeleza siasa za kidikteta hadi umauti ulipomkuta. Ndugu wahariri wetu wa habari, katika safari ile ambayo tulikwenda kwa ndege binafsi Mwanza, niliambatana na viongozi wenzangu waandamizi akiwemo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, Mheshimiwa Godbless Lema, Mheshimiwa Boniface Jacob, Mheshimiwa Lazaro Nyalanndo wakati akiwa yuko ndani yetu Chadema, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Ezekia Wenje na katibu mkuu wa chama chetu John Mnyika, bila kumsahau mlinzi wetu Shaibu ambaye naye vile vile tulikwenda naye safari ile. Mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukamata madaraka ya urais, kamati kuu ya chama chetu iliazimia tena rais andikiwe barua atakwe atoe fursa ya mazungumzo ya kutafuta maridhiano baina ya CCM na serikali yake kwa upande mmoja na Chadema kwa upande wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan alitujibu kuwa anaridhia ombi la Chadema na kwamba atatafuta muda mwafaka wa kuweza kupanga mazungumzo nasi. Miezi miwili baadaye, kabla hatujapata miadi, ilikamatwa na polisi Mwanza na kurejeshwa Dar es Salaam na kuanza safari yangu ya miezi 8 gerezani Ukonga. Nilipotoka gerezani tarehe 4 Machi mwaka 2022, nilionana na Rais Samia Suluhu Hassan na kufanya naye mazungumzo kufuatia rai yake ya kunitaka tuonane punde nitokapo gerezani. Rai hiyo ililetwa kwangu nikiwa gerezani na viongozi waandamizi wa kiroho wakiwemo maaskofu na hata mufti. Nilikutana na rais na kuweka makubaliano ya sisi kupeleka malalamiko au madai au ushauri ambao tunafikiri tunataka serikali iutafakari kimaandishi. Nilishirikisha kamati kuu ya chama, nayo iliridhia kwa kauli moja, na kisha baraza kuu lililoketi mwezi Mei mwaka 2022 likaridhia vile vile kwa kauli moja chama kishiriki mazungumzo ya kutafuta maridhiano. Ikumbukwe hata nikiwa gerezani, makamu wangu alionana na Rais Samia Suluhu Hassan nchini Ubelgiji na kuzungumza mambo kadhaa yenye sura ya kimaridhiano. Kufuatia mazungumzo na viongozi wa serikali na CCM, ilikubalika iundwe kamati ya pamoja maridhiano itakayojumuisha wajumbe watano watano kutoka kwenye kila chama. Chama cha Mapinduzi kiliongozwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wake Mzee Abdurahman Kinana akiwa na wajumbe wake waliokuwa ni ndugu Andrew Chenge, Vuai Ali Vuai, Mgeni Hassan Juma, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na George Simbachawene na baadaye Jenista Mhagama kwa nafasi zao kama viongozi, kama mawaziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Uratibu na Bunge. Delegation ya Chadema iliongozwa na mimi mwenyewe na wajumbe wangu wakiwemo katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika, Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu yetu ya chama, Bi Zeudi Mvamba, mjumbe wa kamati kuu kutoka Zanzibar, na wakili msomi Jeremia Mtobesya. Awali Chadema iliwasilisha hoja 11 ambazo ndizo zilikuwa kiini cha maridhiano na mazungumzo, na kamati kuu ilikuwa inajulishwa kila hatua ambayo tulikuwa tunaifikia kwenye vikao vya maridhiano. Dhana kwamba maridhiano hayakuwa na faida yoyote kwetu ni potofu. Ni kweli yako mambo mengi kadhaa ambayo hatukufanikiwa kuyapata baada ya mazungumzo ya maridhiano kukwama, ikiwa ni pamoja na katiba mpya, mifumo huru ya uchaguzi na kadhalika. Sasa nieleze faida tulizozipata kupitia maridhiano. Moja, viongozi wetu waliokuwa uhamishoni kama wakimbizi wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Lissu, Lema na Wenje walirejea nchini baada ya kauli ya waziri wa mambo ya ndani ambayo aliitoa ilitokana na maazimio ya vikao vya awali vya maridhiano. Waziri mwenye dhamana alisema ndani ya bunge kwamba wakimbizi wote wa kisiasa warejee nchini na watakuwa salama, ikiwemo kufutiwa kesi zao. Ni kweli waliweza kurejea nchini, kesi zao zote zilifutwa na hadi leo wana uhuru wa kuwa ndani ya nchi. Pili, kuachiwa huru kwa mamia ya wafungwa wa kisiasa na kufutwa kwa mamia ya kesi za kisiasa zilizokuwa zinakabili viongozi na wanachama wetu. Ndugu wahariri wa habari, tulikuwa tuna kesi zaidi ya 460 katika mahakama mbalimbali za nchi yetu. Wako baadhi ya viongozi wetu walishafungwa maisha. Wako wengine ambao walikuwa wanaendelea na kesi. Kufuatia vikao vyetu vya maridhiano, ilionekana wazi kwamba kesi zile nyingi zilikuwa ni kesi za kubambikiwa, kesi za uonevu, na serikali ilikubali kumuhitaji DPP aweze kuondoa mashtaka yale ya kubambika ambayo wamebambikiwa watu wetu. Jaribu wewe kufikiria ni mwanafamilia ambaye baba yako amefungwa maisha, alafu kupitia vikao vya mazungumzo anaachiwa. Mtu ambaye mmeshajua kabisa baba yetu amefungwa maisha, alafu ghafla anatokea nyumbani. Kweli familia hiyo ukiambia maridhiano hayakuwa na faida itakuelewa? Mawakili waandamizi wa chama chetu walikuwa wanazunguka kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine, jambo la gharama kubwa kusimamia kesi zaidi ya 400. Kufutwa kwa kesi zile kulitupa nafuu kubwa sana ya kisiasa. Ni kesi mbili tu ambazo zilibakizwa, ambazo hadi leo zinaendelea, kesi moja ya Njombe na kesi moja ya Kibaha. Tatu, kuondoa katazo haramu la mikutano ya hadhara na maandamano. Miaka 7 hatukufanya mkutano wa hadhara. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2020 bila maandalizi ya kichama, kwa sababu hatulikuwa turuhusiwi kufanya mikutano. Hali hii imewezesha chama kufanya kazi kubwa ya kukihuisha chama ngazi ya chini, yani grassroots fortification, iliyowezesha chama kusajili wanachama wake kidijitali sambamba na chaguzi za ndani ya chama zinazoelekea ukingoni sasa. Labda nilifafanue kidogo hili. Baada ya miaka 7 ya kunyimwa kufanya kazi za kisiasa, sio vikao vya ndani wala sio mikutano ya hadhara, Rais aliondoa lile katazo haramu lililowekwa na mtangulizi wake tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Hadi kufika hatua hiyo, chama chetu kilishaumizwa sana. Viongozi wake wengi walishapoteana kule chini. Wengine walihamishiwa CCM kwa nguvu, wengine waliogopa siasa. Kwa hiyo tulilazimika kuwa